Yes, bana, leo ikiwa ni siku nyingine nzuri kabisa. Mimi jirani yako Nicky Tozi nikushukuru wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu ya Carrymastory TV. Boom! Umetisha sana. Sasa leo majirani, nipata nafasi ya kukutana na mmoja wa wachekeshaji wazuri sana ambaye alifanya vizuri sana lakini baadaye akapotea na hatukujua amepotelea wapi. Na of course tumepata kumjua kupitia vichekesho vya Mizengo ambavyo vilikuwa vinaluka kwenye channel fulani hapa Tanzania, na leo nipata nafasi ya kukutana naye na tapiga naye story nyingi sana. Ladies and gentlemen, sio mwingine ni Masele Cha Pombe. Mambo vipi?
Shwari, mambo yanasemaje?
Mzuka mwingi.
Anashukuru Mungu.
Mzangu huonekani?
Bwana, si unaelewa maisha, si unafahamu harakati za hapa na pale. Kwa hiyo kwanza nikana ziweka sawa harakati nyingine za maisha ili nipate nafasi nyingine muhimu ambayo naweza nikaitumikia sanaa yangu vizuri. Kwa hiyo naona ni wakati wake sasa. Yeah.
Ulikuwa unatumika kwa upande gani labda, kwa sababu tulikuwa na kimya kwenye upande wa sanaa?
Okay. Kwanza naamini kwanza wakati wa nyuma muda mwingi sana nilikuwa katika sanaa na nilikuwa sijatulia, nilikuwa na mama, mara tuko Mbeya, mara tuko Tanga kwa ajili ya kazi zetu zile. Lakini kuna wakati fulani nikaamua kuchukua maamuzi kwanza ya kuoa. Baada ya kuoa nikaona kwamba ninapokuwa naamua kuoa ni lazima nitengeneze wigo mzuri wa maisha yangu. Endapo pale nitapoweza tena kurudi katika kazi zangu hizi rasmi ili nijue kwamba maisha yangu yanaenda vipi. Kwa sababu tayari ile ni familia. Familia inabidi utengeneze wigo mwingine ambao wa kimaisha. Kwa hiyo kwanza nilisema ngoja siwezi kufanya mambo mawili kwa wakati mmoja. Ngoja nilipige hili kwanza nilimalize. Lakini wakati huo najua kwamba pia watazamaji walikuwa na miss, lakini nikaona kwanza wataniwia radhi. Kwa hiyo nikabidi nifanye moja. Sasa nafanya la pili ambalo sasa ni muhimu kwa Tanzania, ni muhimu kwa maisha yangu, kwa mimi pia ni kitu ambacho nakipenda. Kwa hiyo nikaona ni wakati sasa muhimu wa kufanya vile vitu.
Sio kwamba shemeji alikubana na nini, mambo ya ndoa najua zile.
Bwana, ikawa hiyo nayo ni mojawapo pia, si unaelewa, na pia lazima tutulie, tutengeneze familia. Familia ni inatengenezwa kwa mipango. Sasa unapokuwa unaamua kuwa baba, sio ili mradi baba, unabidi uwe baba bora. Kwa hiyo sasa ili uwe baba bora lazima kwanza uwe karibu na familia yako. Kwa hiyo wakati huo ni kujaribu kwamba familia niweke katika wakati mzuri ambapo wanaweza wakawa sasa hawana stress na baba yao, akiwa anaweza tena kurudi katika tasnia vizuri. Kwa hiyo naamini sasa hivi na wakati mzuri na nafasi nzuri ya kufanya kazi. Kwa hiyo naamini hivyo sasa wapokee ni ujio mpya wa Masele kwamba game bado nahitaji na sasa hivi ni wakati wake. Kwa hiyo vitu vizuri nimewawekea kwa muda mwingi ambao niliwapotezea, sasa nataka niwape utamu wa furahi, wa enjoy.
Okay, sasa hivi una watoto wangapi? Maana ndoa yako ilikuwa ni ndoa kubwa mzee wangu kipindi kile.
Kweli kusema kweli nashukuru Mungu kwa sababu ile nayo zote ni baraka za Mwenyezi Mungu. Unapokuwa unaona muonekano unatokea vile, ujue tayari Mungu naye kaitika. Naamini baraka zinakuwa ndani ya ndoa pia. Unapokuwa wawili mkaamua kujenga familia moja, Mungu pia huwa anabariki na mambo mengine yanaenda sawa. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba kwa upande wa ndoa yangu unasema ilikuwa ni kubwa, ilikuwa ni kubwa ni vile kwa sababu tayari nilijitolea. Kwa sababu kwa wasanii wengi kujiweka hadharani kuoa inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo mtu mwingine anaogopa figisu figisu huku na kule. Mimi nilijiweka hadharani kwa sababu najua nini ninachokifanya. Kwa hiyo unapokuwa unamchagua mpendaye unabidi umweke kwa kama mimi dini yangu ya Kikristo inabidi niweke hadharani. Kwa hiyo sikuona kuficha itakuwa vizuri. Kwa hiyo nikafanya vile na nashukuru Mungu mambo yakaenda vizuri. Kwa hiyo basi nikafanikisha yale ambayo yanahitajika. Kwa hiyo sasa nadhani mpaka nimekutana na ndugu yangu. Kwa hiyo tayari sasa niko rasmi, sing'ang'aniwi vile tena. Nimeshatimiza yale kwanza ambayo yanahitajika. Yeah.
Okay, una watoto wangapi sasa hivi?
Mimi na watoto wawili ndani ya ndoa, wa kwanza wa kike, wa pili wa kiume.
Okay, hongera sana.
Wa kwanza wa kike, wa kiume, huyu wa kiume sasa hivi ndo msumbufu, anaitwa Bravo. Kwa hiyo nami nipo siku nitamweka rasmi mbele ya hadhara kwamba bwana huyu ndo.
Okay. Masele, umetuwekea image fulani hivi kuwa Masele ni mtu fulani cha pombe, ni kwa sababu tu ya karakta ambayo unaibeba. Masele ni kweli ni mtu wa pombe sana au ni nini ambacho kipo kwake?
Mi swala zima la pombe naweza nikaliongelea kwamba ile ni key yangu katika kazi, kwa sababu niliangalia kwamba katika tasnia ya uchekeshaji lazima uwe na kitu cha kwako, muonekano kwako, na hususan watu wanapenda kucheka. Nikaona kwamba kucheka ni kizuri kwao watazamaji, ili na ujumbe upate kupita pale. Ikabidi nitafute kitu ambacho kitakuwa kweli kinaonyesha huyu ni Masele. Kwa hiyo nikaona kwamba walevi huwa watu wanawachukulia ni masiala sana, na nikachunguza walevi wengi huwa wanakiongea kitu, huwa watu pia wanakifuatilia. Kwa sababu mlevi anapokuwa anaongea unajua ni kitu anaongea kitu kiko serious. Kwa hiyo mtu anapokuwa analewa anatoa siri zake. Kwa hiyo sometimes nilikuwa na kama nikiwa mlevi basi itakuwa ni itaniwia mimi vizuri kufikisha ujumbe na watu wakapata kucheka. Kwa hiyo nikaona character ya style ya ulevi itakuwa ni nzuri kwangu. Kwa hiyo nikaona nitengeneze hicho kitu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi naamini kwamba kuna watu wanapenda, unapoona mtu anaplay kama Masele unajua tayari kwamba ana miss Masele. Kwa hiyo sasa kuna vitu ambavyo viko ndani yake vingi vinabidi vipatikane kwangu. Kwa hiyo sasa inabidi watu wavipate.
Yeah.
Hiyo karakta ya ulevi ambayo Masele huwa anaigiza kwenye vichekesho, kwenye filamu, ndiyo ambayo hadi anayo hadi kwenye maisha yake ya kweli.
Hapana, sio kweli, kwa sababu mimi pia si style yangu sana pombe bwana. Mimi napenda sana movie. Napenda sana movie za vichekesho, napenda sana kucheka, napenda sana story na watu. Nikiongelea kuhusu na swala zima la pombe. Pombe mimi naweza kuchukulia kwamba mimi sio mlevi, lakini mimi ni mnywaji. Nikisema mnywaji, naweza kusema kwamba naweza siku nikajisikia. Siwezi kusema ni lini, kwa sababu mimi ni binadamu, kwa sababu binadamu lazima afurahishe moyo wake. So kama naweza kufanya kazi kwa juhudi, lazima niwe na furaha ambayo inaweza nikatulia na mimi nikaenjoy. Kwa hiyo viko vingi, lakini kwa swala zima la pombe mimi sio mlevi. Na hutaweza kunikuta siku nimelewa, hiyo ni ngumu sana, na hutaweza kuniona. Naamini kwamba na wengi walikuwa wanajua hivyo, na kuna watu waamini Masele anakunywa, na kuna watu wengine wanasema anakunywa. Hiyo yote wanabaki wenyewe tu katika njia panda. Lakini Masele ni mtu mmoja ambaye pombe kwake si kitu ambacho ndio kinamfanya yeye nikawa ni style yake kubwa, hapana, na style nyingine. Lakini naweza kusema naweza nikainywa. Kwa sababu sometimes naweza nikawa nafanya kazi na shoot nikaishikilia ni kinywaji kweli. Kuna sometimes inabidi kifike mdomoni ili kuleta uasilia, lakini kwamba ninajua jinsi gani naweza nikakicontrol kwamba nikafanya kazi nikaendelea na kazi, lakini sio kwamba Masele ni cha pombe. Na Masele kwamba ni mtu mmoja ambaye tu ana starehe nyingine, lakini pombe ni rafiki katika kazi zake. Yeah.
Lazima tubusi kwanza na kilevi alafu ndo tupige kazi.
Hiyo inakuwa ngumu kwa sababu kazi ni kazi. Ukisema unywe na kazi inakuwa tofauti. Kwa sababu hata mimi kazi yangu inabidi nitumie akili nyingi kumchekesha mtu. Kupray katika acting ya ulevi muda mwingi. Kwa hiyo ninaposema nilewe nikaigiza itakuwa ni ngumu na nitapoteza yale malengo na vitu vizuri vya kupata wananchi. Kwa hiyo pombe si rafiki katika kazi. Kama inawezekana kwa mtu yeyote anayependa au kama labda mimi na itakuja tokea nikaipenda, ni kitu ambacho kiko nje ya kazi. Kwamba unaweza kufurahi kwa wakati ambao ukatengeneza muda mwafaka. Lakini sio kwamba pombe kila wakati haiwezi kwenda sawa na kazi. Kwa hiyo si mlevi katika kazi na wala situmii pombe wakati nafanya kazi. Yeah.
Kwenye karakta yako ambayo wewe unaivaa ya ulevi cha pombe, ilishatokea kwenye maisha ya uhalisia ikakuletea tatizo, labda watu wakakufikiria tofauti ya vile ambavyo unajijua?
Kwa hiyo hapo mimi kusema kweli haijawahi kuniletea, kwa sababu kwanza watu huwa wanashangaa automatically wanaponiona mtaani, kwa sababu mimi ni mcheshi. Na mimi kwa sababu ni marafiki na watu wengi huwa wananiona maisha yangu ninayoishi. Lakini huwa inanikuta sometime napoenda kwenda sehemu nikakaa labda nikaitwa sehemu, mtu hawezi kuniuliza unakunywa kinywaji gani, lazima tu ataniuliza unakunywa bia gani. Hilo ndio jibu huwa nakutana nalo, ile swali nakutana nalo kwanza, unakunywa bia gani? Naweza nikamwambia tu bwana nitakunywa juisi. Haiwezekani bwana. Wewe huwezi kunywa juisi bwana, Masele agiza kinywaji chochote utachokunywa. Naambia sawa, lakini kwa sasa hivi si wakati wake, kwa hiyo nitajisikia nitakunywa. Kwa hiyo huwa nafanya hivyo kwa sababu pia watu wanajua Masele ni mtumiaji. Lakini ninaweza nikawa mnywaji, inawezekana kwangu mimi kwa sababu pia mimi ni binadamu.
Ilisha kutokea ukakosa mchongo kwa sababu ya karakta ambayo umekuwa ukivaa kwenye michezo mbalimbali ambayo umekuwa ukiigiza?
Hapana, haijawahi kunitokea labda ikatokea hivyo. Lakini labda mimi ni kwanza labda nikasema katika tasnia yangu hii ya ulevi nishacheza kwenye clip za nyimbo za dini kutokana na maisha ambayo yanaongea. Kwa sababu unakuta pombe mimi nimeplay katika maisha mengi, unakuta kuna watu wengine hawaishi na wake zao vizuri kwa ajili ya pombe wanawapiga. Kwa hiyo mimi sometimes huwa naweza nikacheza kuelimisha ili mtu ajue kwamba ulevi unakuwa hivi, tumweke Masele pale. Masele huyo huyo tu anaweza katembea tena ulevi huo akaongea kitu chochote cha ujumbe na mtu ikafika kutoka nini. Walevi pia huo ukisikia ameongea ujue tayari mlevi anapata mambo mengi sana ndani. Kwa hiyo labda tu itapokuja kutokea siku inawezekana labda tuseme labda matangazo ya dini inaweza ika hawezi kunifuata, hawezi kuniface kwa sababu anajua Masele anaigiza hivi. Lakini hususan mimi na play sehemu ambazo kwa style yangu ya ulevi, lakini naweza nikafikisha ujumbe chochote kile. Mimi mbele yangu chochote kile nikiambia nikiongelea naweza nikakiongelea vizuri na ikafika, kutokana tayari character yangu inaweza katengeneza ujumbe mzuri kutokana na kile ambacho kinafanyika pale. Kwa hiyo inawezekana tu. Yeah.
Okay, tumepata nafasi ya kuona kwenye video ya Harmonize pamoja na Ibra Addiction. Ningependa kujua kwanza nafasi uliipataje au ni nani ambaye alikutafuta mpaka ukapata nafasi ya kushiriki kwenye video hiyo?
Okay. Video ile mimi nilipigiwa simu kutoka Konde Gang, manager alipiga simu, lakini naamini wenyewe walikaa, bwana huwa Masele tunamtafutaga ili aplay, lakini kwa sasa hivi tumeona kwa sababu baada ya kuposti movie yangu mpya ambayo inaitwa Tungi Daily, ile ndio ilionyesha kwamba watu tayari Masele ameamua sasa kufanya. Kwa sababu nikawaambia mimi niko tayari. Kwa mara kwanza nilikuwa nilijificha tu kwa ajili ya mambo mengine, lakini sasa hivi ni rasmi kufanya mimi video na hata na mtu yeyote. Kwa hiyo walinipata kwa wakati, waliponipigia simu ikawezekana, nikakutana na Harmonize pia, nikakutana na Ibra, tukakubaliana basi tukafanya kile kitu. Kwa hiyo Walinitafuta na mimi nikaitikia wito tukafanya, kwa sababu tunashirikiana katika tasnia hii pande zote mbili, kwa maisha yaende.
Reaction ya Harmonize alipokuwa kwa mara ya kwanza ilikuwaje?
Harmonize alifurahi kusema kweli, kwa sababu pia ananikubali kwamba Masele the best, unanifurahisha pia. Lakini nilikuwa nahitaji sana tukutane, lakini mambo nadhani yalikuwa ni mengi tu. Lakini nimefurahi tumekutana, basi tufanye jambo hili kwanza. Basi tukama kufanya, kama kuna lolote lile litakalojiri, basi naamini itakuwa sisi.
Na turudi kwenye masuala ya malipo, kwa sababu tumeona baadhi ya watu wakifanya kazi na wasanii fulani kunakuwa na zile sintofahamu ya kuto kulipwa pesa zao. Kwako Harmonize au Konde Gang walikulipa pesa yako on time au ile ambayo ulipanga ulitaka?
Mimi sikuwa na longo lolote kati yangu mimi na wenyewe, kwa sababu kikubwa ni makubaliano, kikubwa kuelewana. Kwa hiyo nadhani tulivyoelewana ndio tu vile tulivyoliziana. Kwa hiyo na kazi kaenda, basi naamini ni hivyo, lakini hakuna lolote ambalo naweza nikaliongelea kuhusiana na upande wangu. Ujue mimi naweza kuongelea kwamba kazi ni makubaliano, kwamba naweza nilivyokubaliana mimi na mwingine anapokuwa anakubaliana tofauti. Kwa hiyo makubaliano yangu mimi yalienda sawa. Kwa hiyo makubaliano yalienda sawa, basi na mimi nikajumuika nao kufanya kile.
Pesa ilikuwa nzuri, lakini tabasamu tulinaonyesha
Ni kawaida, lakini siri yangu, kwa sababu nikisema nyingi sana au kidogo sana itakuwa ni uongo, kwa sababu pesa ni pesa. Endapo pale umelizia bwana, hapa tumefikia makubaliano, kwa sababu naamini pesa iko nyingi tunaua ishi. Kwa hiyo unaweza kujikuta mwisho usifikie mwafaka.
kwenye swala lako la kukaa kimya. Of course umeelezea kuhusiana na sababu ya ukimya wako, familia na vitu kama hivyo. Nimepita kwenye baadhi ya mitandao sehemu fulani, page fulani, nimeona watu wakikuhusisha na issue ya kuunga na vitu kama hivyo. Hawa unawajibu vipi? Una prove vipi wrong kuwa Masele hakuwa akitumia vitu hivyo?
Sawa. Mimi naamini kwanza unaposikia mtu anaongelea ujue tayari ana umuhimu. Kwa hiyo mimi watu kuniongelea mimi sishangai, kwa sababu toka hata barabara yangu yote nilikuwa naitoka nayo kutokana na uwajibikaji wangu na kipaji changu, huwa vitu kama hivyo vinatokea. Ukimya wangu naamini kwamba watu pia walitaka basi wafanye ya kwao, lakini si vizuri unapokuwa unafanya ya kwako na kumtumia mtu na kumuongelea vibaya, kwa sababu maisha bado yanaendelea, na akijitambua kama anaweza kuniongelea mimi vibaya, basi hata yeye anaweza kaja akaongelewa. Kwa hiyo naamini kwamba mimi mara kwanza pia nilikuwa najumuika na swala moja zima. Mimi ni mmoja wapo pia ni mshauri kwa vijana ambao wanaenda tofauti na maisha sasa hivi, kwa sababu pia hata mimi sikupenda kujitangaza, lakini pia mimi huwa ni mtu mmoja kushauri pale endapo mtu anatumia kilevi au kitu ambacho tayari ni addict kwa kikamletea maisha ambayo tofauti. Kwa hiyo kuna muda fulani nilijitolea kukaa na vijana tofauti. Nilijitahidi kusaidia bila mimi kujitambulisha kwa watu mimi nasaidia. Kwa hiyo nilikuwa nakutana na watu tofauti na kuwabadilisha, na kwa sababu nilikuwa na mtu ambaye bado sita tayari kumtaja, ambaye tulikuwa tunasaidiana kuwapeleka watu wao pia na wenyewe waweze kupata maisha mazuri. Kwa hiyo nijikita huko pia. Kwa hiyo mimi kuna mtu alikuwa anaweza kaniona sehemu ambayo haelewi, Masele mbona nimemwona pale kakaa pale, wale si wauni wale, si wanavuta wale. Lakini utaniona Masele pale. Lakini sidhani kama kuna mtu ashakunikuta nimeshika hicho kitu na kitumia. Lakini mazingira nilikuwa naonekana kwa kumfuata mtu na kumtoa katika eneo lile. Kwa sababu mtu alipokuwa amepotea hauwezi kumuita sehemu nyingine. Lazima umfuate ili aone kwamba yeye ana umuhimu pia. Kwa sababu maisha yake ndio muhimu. Kwa hiyo mtu mwingine ambaye namfahamu mimi afu akaenda tofauti ilikuwa inaniuma. Kwa hiyo nilijitahidi pia na mimi kufanya changamoto hizo. Lakini hizo changamoto hizo nilikuwa nazifanya kimya kimya, kwamba sikutaka kwamba kuongea, kwa sababu huwezi kuwa unamsaidia mtu na kusema bwana huyu mtu fulani nilimwambia hivi na hivi na kaweza kuishi na sasa hivi yuko hivi. Hapana. Ilikuwa tu ni hivi, lakini kama kwa watu walivyokuwa wameona labda Masele labda katulia, Masele mbona sasa hivi hivi mara vile, labda walihisi kwamba Masele tayari kashaingia kwenye janga lingine. Nashukuru wanapokuwa wanaongea wananiombea, na mimi pia naamini wanakuwa wananishtua, lakini kwamba naamini mimi pia najua ninachokifanya. Kwa hiyo sasa basi huu ni wakati ambao mimi kwenda sambamba kabisa na wakati. Kwa hiyo haya yaliyopita wataongea, lakini kwa Masele hakuwa vile. Lakini ni jukumu lingine nilikuwa nalifanya, kwa sababu pia na wenyewe wanawajibika, kama kesho inabidi wafanye vile. Naamini mtaani kwao kuna watu ambao wengine waliishi nao sasa hivi wanaishi vibaya. Kwa hiyo si vizuri kumwacha mtu, kama una uwezo kumsogeza tena mtu akajitambua, inakuwa inapendeza. Lakini kuna watu wengine katika maisha yetu hawapendi kusaidiana. Kama mtu ambaye ameongelea mimi tayari na maisha kwamba alikuwa anafurahi. Kama ingekuwa kweli alikuwa anasema basi. Lakini naamini ingekuwa si siri, ingefikia kuna wakati sasa kweli, yani naamini kwamba hata kama ingefikia mimi kwa picha ninayopata kwamba labda kweli ingekuwa na tatizo hilo, naamini kwamba hakuna msaada ambao ningeupata kwa watu. Lakini kama kweli sio hivyo, inakuwa ni picha nyingine inaonyesha kwa watu kwamba Masele kumbe wenyewe walikuwa wanapenda awe hivi.
Hilo ni mojawapo la changamoto katika maisha tunayoishi, ni changamoto katika maisha. Kwa mimi inanipa fursa nzuri ya kutengeneza kazi nzuri, na kipindi hicho tulia, basi nitataka watu wajue kwa nini nilitulia na sasa nafanya nini. Kwa hiyo mimi naweza kusema tu kwa watu kuwa na wao na maana mimi dunia imeumbwa kwa ajili ya kuongea. Kwa hiyo kila binadamu ana ruksa ya kuongea, lakini wengine hatujui kuongea, tunajua vitendo tu. Yeah.
Anyways, umekuwa benchi kwa muda mrefu, familia na nini, na of course najua ulikuwa unawaangalia wachekeshaji wapi ambao wamekuja sasa hivi. Tunaona wakina Jolly Master, wakina Dulivani na wengine wengine wengi. Ni upi au ni mchekeshaji upi ambaye ulikuwa unamwangalia unasema huyu anaweza, lakini pia anaweza pia nikafanya naye kazi kama ikitokea utahitaji au yatahitaji?
Okay, mimi naweza kusema kwamba mimi kwanza nawakubali wachekeshaji ambao pia wapya ambao wanafanya vizuri. Naamini wote wanafanya vizuri. Hakuna ambaye anafanya tofauti. Kinachohitajika ni juhudi katika nafasi ile ambayo mtu ameshajitengenezea. Na mimi hapa sina mpaka katika kufanya kazi na wenzangu, endapo pale inaonekana kweli inawezekana tukafanya. Hata mimi pia nitapokuwa namhitaji mtu, nitamfuata kutokana na jinsi ambayo naona kwenye kazi yangu inahitajika pale awepo. Na hata yeye pia anapoona kwamba Blaza Masele anahitajika awepo hapa, basi atanitafuta, tutakaa, tuta organize, tutaweza kufanya vile. Kwa hiyo kikubwa zaidi mimi ambacho napenda kuongelea siku zote tu kwamba tuweze kushikamana na kushikilia tasnia ya vichekesho, kwa sababu kuna muda iliongelewa vibaya, lakini imekuja tasnia ya vichekesho kuonyesha kwamba matunda yake. Kwa sababu watu wanasema mbegu ya uchekeshaji kuota kwake ilikuwa inachelewa, lakini tulikuwa tuna imani nayo kwamba ipo siku itachomoza. Kwa hiyo kama imeanza kuchomoza, basi tuimwagilie maji vizuri, kwamba hata tuliowaachia basi wamefanya vizuri. Mimi naweza kaongelea mimi au sisi ambao tulianza katika wakati mgumu pia. Sisi ni msingi ambao tulitengeneza kwa umakinifu. Kwa hiyo kama umeweza hadi kujenga juu na kuendelea, basi watambue kwamba wasije kuzalisha msingi ambao uko chini. Kwa hiyo basi pia na sisi katika kuboresha msingi, sasa tunaendelea sisi kujenga nyumba juu. Kama wenyewe walifika hapo, na sasa sisi tunaenda juu kuwezeka kabisa. Kwa hiyo naamini kwamba mambo yatakuwa mazuri na wategemee vitu vizuri, kwa sababu misingi yangu ilikuwa si kwa nia mbaya, kwa nia nzuri. Nawapenda washabiki wangu, nawapenda wawe pamoja na mimi, wanifuate, wanifollow Insta Masele _Cha Pombe. Tuendelee kuishi, tuendelee kupeana mawazo. Naamini kwamba tuyaache yaliyopita, huu ni mwaka tunaoingia mwingine. Kwa hiyo tutengeneze kitu kingine. Kwa hiyo itakuwa ni vizuri kwamba kama tutaendelea kushirikiana kwa pale itapohitajika. Yeah.
Anyways, tumepiga story nyingi sana. Nataka nikupe nafasi ya kuongea na mashabiki zako sasa. Na mimi umeniambia kuna filamu mpya ambayo iko njiani, sijui imeshatoka, na kama imetoka wanaipataje sasa?
Kuhusiana na movie yangu mpya ambayo inaitwa Tungi Daily, naamini kwamba kuanzia leo utaona posting tu ya cover ile, lakini mwaka mpya naamini pia ndio utapata majibu jinsi gani utaweza kuipata na kuitazama. Kwa hiyo usiwe na shauku sana, mwaka unaisha huu. Kwa hiyo mwezi wa kwanza naamini majibu watayapata na wataona kitu gani kizuri Masele amewaandalia. Na baada ya kutoka hiyo basi itafuata nyingine ambayo inaitwa Boss Kalewa. Kwa hiyo wategemee tena hiyo kitu kingine tena hatari zaidi. Kwa hiyo hii ya kwanza nimecheza katika mazingira ya kijijini. Nimecheza katika mazingira ya kijijini. Kwa hiyo itakayofuata tena mazingira yatabadilika ili watu waone tofauti tofauti, kwa sababu napenda kuwafurahisha watu wasichoke. Yeah.
Anyways, mimi nikushukuru kwa time yako mzee wangu, nikutakie kazi njema, kazi zije nzuri zaidi.
Asante sana, mimi nafurahi sana pia, na mimi natakia Mwenyezi Mungu awabariki katika harakati zenu. Naamini kabisa mambo yataenda sawa na tutakuwa pamoja kwa wakati wote ule.
Asante sana mzee wangu.
Asante na wewe pia.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya.